أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko katika sehemu ya kwanza katika sehemu nne za malengo ya safu ya pili, ambayo sehemu hii ya kwanza yazungumzia malengo yenye muondoko wa kubaini mahusiano kati ya mja na Mola wake. Na katika mahusiano ya mja na Mola wake, niliwaambia kuna mambo mingi yanayotakikana yatekelezwe katika malezi, ndipo tuweze kumtengeneza Muislamu au jamii ambayo ina mahusiano na Mola wake. Kitu cha kwanza ni maarifatullah, wamjue Mwenyezi Mungu. Kitu cha pili ni al-imanu billah, ambayo ndo tumemaliza jana kueleza athari zake. Kitu cha tatu ambacho tunataka kuingia leo ni ibadatullah. Kwa hivyo tukitaka kupanga kwa Muislamu ama kwa jamii, tutanena katika malezi, katika upande wa mahusiano ya Muislamu na Mola wake, tunataka tumjenge Muislamu kwanza yaarifu Allah, kisha yu'minu billah, kisha ya'budullah wa amilu as-salihat. Ndio hapo alladhina amanu wa amilu as-salihat. Na ndio utaona ibada, niliwaambia juzi, si lengo la kimsingi la kuumbwa. Ibada ni katika malengo ya safu ya pili, yatupeleka katika lengo la kimsingi ambayo ni kuwasiliana na kuungana na kuwa karibu na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya tungu mzima zimekuwa kutuonesha kwamba mitumi kazi yao wameletwa kutufundisha sisi namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na hapa kuna suala moja leo, kuna usemi husemwa mara nyingi kwamba dini ni mahusiano ya kila mtu na Mola wake, usiniingilie. Haya ni maneno ya kweli sana, lakini ukweli wake ndani kidogo umetiwa na nini? Na inhiraf.
Mwenyezi Mungu atutaka sisi katika kuishi kwetu tuwasiliane na yeye. Tapa mifano. Kuwasiliana na Mwenyezi Mungu kuna njia nyingi. Kama kuwasiliana, tukitaka kupiga mfano, walillahi almathalul a'la. Sisi kwa sisi wanadamu kuna njia nyingi za kuwasiliana. Waweza kuwasiliana na mimi kwa barua, ukaniandikia barua. Waweza kuwasiliana na mimi ukanipigia simu. Waweza kuwasiliana na mimi ukaniandikia nini? Message. Waweza kuwasiliana na mimi ukanitumia salamu kwa wasita wa mtu, ukamleta mtu akaniletea. Kwa hivyo kuna ndia na nyasila tofauti tofauti za mawasiliano. Lakini ni mawasiliano gani yatakuwa na athari anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hapa ndipo mahala muhimu sana. Niingie ndani zaidi kwenye mfano, sababu kuna kitu muhimu nataka kukinini. Mfano katika kitu kilichosisitizwa na Uislamu ni masala ya silatur rahim, kuunga uzao. Tangu wazee wako, mashangazi zako, wajomba zako, ndugu zako, endelea mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu suala la kuunga uzao ameliweka katika umuhimu sana. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, rahim. Lakini leo katika kuunga uzao kuna ndia nyingi. Waweza kila ukiamka asubuhi katika ulimwengu wa teknolojia leo ukatuma sabaha alkhair, kwa umewaweka kwenye listi wewe, babako, mamako, mjombako, shangazi yako, ndugu zako, wewe kila asubuhi huwasukumia nini? Sabaha alkhair. Na kila siku ya juma huwatumia nini? Juma mubaraka. Na kila siku ya Idi huwatumia nini? Idi mubarak. Umewasiliana na jamaa zako ama hukuwasiliana? Umewasiliana. Mawasiliano haya yanao natija katika jamii? Yana impact katika jamii ya Waislamu? Hayana. Kwa nini yatakikana itisal jasadi? Utakuta leo kuna watu wana wazazi wao wamezeeka, wamewatukua na ndo maisha ya kimagharibi haya, wamewatukua, wamekwenda kuwatupa kwenye majumba. Yeye upeka senti, wenda kuwalipia bili, enda kuwalipia dawa, na hungoja siku ya Mother Day, sijui Father Day, sijui nini, kwa mwaka mara moja birthday, akaenda akamnunulia keki, au anaweza kufanya kazi. Sivyo hivi? Na kinyume chake kuna na mababa pia huona vijana zao kwa kadri si nguo humpekea, si fizi nishafanya nini, nishamlipia, ndio shamaliza kazi. Sivyo hivyo? Sasa turudi hapa, ni nani atakaye kuja kukubainia namna ya kuwasiliana na Mungu? Lengo la kimsingi tunataka kuwasiliana na Mungu. Kwa mtazamo wa Kiislamu, akili ya mwanadamu haina uwezo wa kufahamu aina ya mawasiliano kati ya mja na Mola wake. Haina uwezo huo. Na ndio utakuta wanazuoni wote wanena akili inayo uwezo wa kumuyua Mungu, hata kusiteremshwa mitumi wala kusiletwe zitabu, akili itakufikisha kwa Mungu. Akili inayo uwezo bila ya mitumi, bila ya Qur'ani kukufikisha kumshukuru aliye kuumba na kukwambia umnyenyekee. Lakini yasimama hapo. Ikifika wakati ukiuliza, haya, umefika wakati ni shaki nai kwa dalili za akili Mungu huko, ni shaki nai kwa dalili za akili, ni lazima niwasiliane na Mungu. Vipi nitawasiliana na Mungu? Iulize akili sasa. Akili itakwambia haina majibu. Hapa ndio ameitwa mtume.
Hapa ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, zisikizeni hizi aya, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, tumetumiliza katika kila umma nani? Mtumi. Lengo ni nini? Ani'budu. Amekuya kuwafundisha jinsi ya kuwasiliana na Mwenyezi Mungu ambayo sisi huyamkuwa ibada. Aya nyingine hiyo ni Suratul Nahli aya 36. Aya nyingine iko Suratul Anbiya aya 25. Mwenyezi Mungu atuambia wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Hatukutumiliza kabla yako, ambiwa mtumi, si wewe tu, na kila tulomtumiliza kabla yako wewe, isipokuwa tulikimteremshia wahi na kumpa habari kwamba kwanza hakuna Mungu apasao kuabudiwa isipokuwa ni mimi, yani Mwenyezi Mungu anena illa ana, na sasa waambie waniabudu mimi, yani wafundishe namna ya kufanya nini, ya kuniabudu. Aya ya mfano, tunawapa mifano, sitaki kuwapa aya nyingi. Aya ya 3 Suratul Mu'minuna aya 32, Mwenyezi Mungu atuambia fa arsalna fihim rasulan minhum ani'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Mungu amwambia tukawatumilizia katika wao mtumi anaotokamana na wao, kazi yake nini? Ani'budu Allah. Hapa ndipo ameingia mtumi na kitabu kuya kutufundisha sisi tutawasiliana vipi na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akatwambia mawasiliano yangu mkitaka kufika kwenye lile lengo, kuwa karibu na Mungu, ikiwa Allah ndiyo ghaya moja katika ndia baada ya maarifa na iman ni kitu waweza kukifupisha huwa mkuli wa nini? Ibadatullah. Na hii nayo niliwaambia jamani, ni kila lengo hili chini yake kuna malengo tungu mzima na kuna baramiji na program kamili zatakazipangwa. Sasa hapa ibadat ni sehemu muhimu katika kujenga jamii na Muislamu katika kuwalea. Watakikana baramiji za kimalezi, sio kufundisha. Nawaambia kila mara, kufundisha ni mlango wa lile jambo. Kila kitu twahitaji maarifa. Mungu twahitaji maarifa, lakini lengo ni kumwamini, si kumuyua tu. Ibada ni lazima tusome. Sasa anda na sala ndio nguzo ya kwanza ya ibada. As-sala ambao ndio madhhar makubwa ya mawasiliano baina ya mja na Mola wake. Baadhi ya hadithi yasema aqrabu ma yakunu al-abdu, mahala karibu zaidi anapokuwa mja na Mola wake ni wakati anapokuwa kwenye sijida. Hakuna mawasiliano yako very strong na ambayo wewe uko karibu namna utakavyokutasawar na Mola wako kama kipindi ambacho uko kwenye nini? Uko kwenye sijida. Na ndio katika khutba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuupokea mwezi wa Ramadhani, ile katika darasa za kwanza tulielezewa ile khutba kwa urefu hapa katika siku saba za kwanza za Ramadhani ile, ayuha nas innahu qad aqbala ilaykum shahrun huwa inda Allahi afdalu shuhur wa ayyamuhu afdalu al-ayyam wa layalihi afdalu layali wa sa'atuhu afdalu sa'at shahrun du'itum fihi ila dhiyafati la wa ju'iltum fihi min ahli karamati la anfasukum fihi tasbih wa naumukum fihi, mpaka mwisho wa khutba. Kuna kipande kimoja nataka kukiungamanisha hapa. Tunasema inna dhuhurakum, migongo yenu imeemewa na madhambi. Sisi mapungufu yani.
Wewe piga hesabu kutoka Ramadhani imalizike mpaka Ramadhani hii, umemwasi Mungu mara ngapi? Umeteleza wapi? Tumebeba mizigo. Ituweni kwa kuomba istighfari, watuli sujudikum. Hapa ndipo ninapotaka. Watuli sujudikum, refushani kusujudu katika huu mwezi wa Ramadhani. Sawa ukiwa katika swala, sawa ikiwa tu wataka kumwomba Mwenyezi Mungu, sujudu na tawil sijdaka. Hakuna mahala panapodhihiri unyenyekevu. Maana ya ibada ni nini? Utiifu na unyenyekevu. Unyenyekevu wa hali ya mwisho anaoweza kuufanya mwanadamu uko zaidi ya kumsujudia. Kuna kuinama, kuna kupiga saluti, lakini hebu nionyeshe kitendo cha mtu kujidhalilisha hali ya mwisho zaidi ya sijda, kiko? Hakuna. Kwa hivyo abrazu madhahiri al-ibada, dhihirisho bora la ibada na dhihirisho bora la kudhalilika na kunyenyekea ni dhihirisho la kusujudu. Ukaweka ziungo zako saba na paji lako la uso kwenye ardhi, ukamuita ya Allah, ambaye yeye uko karibu zaidi na wewe kuliko yeye, ukamuomba istighfar, ukamuomba haja zako. Sasa hizi ndio ibada. Saumu ni ibada, haji ni ibada, zaka ni ibada. Mlango wa ibadati ni mrefu, wasomeshwa kwenye fiqhi, waweza kusomeshwa mwaka mzima ama miaka miwili, uande na tahara na mukaddimati. Swala ni ibada, lakini ina tangulizi. Wataka kujua namna ya kutawadha, wataka kuzijua najisi ni zipi, wataka kujua namna ya kutwahirisha najisi, wataka kujua kuoga janaba, haidhi, istihadha, nifasi, hizi zote zaja. Uje paka tahara uipate, uje katika masala ya kibla, masala ya nguo, kustiri tupu, wapi na wapi, nguo ipi itatumika. Hizi zote tumekuja kufundishwa na mitumi na zitabu kutuandaa kuingia katika mawasiliano sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sitaki kuingia kunena kwa urefu sasa yao falsafa ya ibada na kila moja katika hizi ibada, sala ina athari gani katika maisha yetu, saumu ina athari gani kwenye maisha yetu, haji mpaka mwisho. Wakati hautonitosha, si mwezi wala si miezi miwili. Tuzungumze kwa jumla tu bila ya kuiangalia ibada moya moya. Jamii ya Kiislamu inapokuwa yatekeleza tendo hili la ibada la mawasiliano, ambao lengo la tatu katika malengo ya safu ya pili, safu ya kwanza ya mawasiliano ya Mwenyezi Mungu, matokeo yake ni nini? Pengine twajiuliza sisi, ameswali kabla, sitaki kuzungumza peponi, hatuna shaka sisi tunataka malezi hapa duniani yatakao kutuonesha matokeo yake hapa duniani kabla hatujaenda kwenye pepo. Matokeo yake ni nini? Faida za kuabudu nini? Ibada ina yoyote. Nitawatajia mambo matatu manne kulingana na wakati utakavokunikundukia. Kwanza, faida ya kwanza yarudi kwenye lengo la kimsingi. Sisi tumenena katika hii ardhi binadamu twaishi, twenda kwa nani? Ghayatul kubra nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu ni ipi? Ni kumwabudu. Ndio ile hadithul Quds, kila ukitekeleza ibada wawa karibu na Mwenyezi Mungu. Wala yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafili, hatowata mja kujikurubisha kwa ibada za sunna zaidi za faradhi umefanya ukaongeza na za sunna, hata akuna Naikumbuka ile hadithi, nitakuwa ito lake ambalo aonalo, nitakuwa sikio lake, yani atakuwa atembea katika hii jamii, twaona madhihirisho ya sifa za Mungu. Yani utakuwa ni mujtamaun rabbani, utakuwa ni mujtamaun ilahi, ni jamii ya Mungu. Waona rahma, waona rafa, waona karam, waona kila aina. Ile Aflatun, muassis wa demokrasia, pamoja na kina Sakrat walitunga kitabu wakiita Almadinatul Fadila. Kitabu kimefasiriwa kwa kila lugha, kimeandikwa kwa Kigiriki asili, kiko kwa Kiarabu na kimejengewa mijadala mikubwa. Nini Madinatul Fadila? Kidogo nataka niwape faida, nataka kuja hapa. Akusudia nini kwa neno lake Almadinatul mui bora? Ni imagination ameiandika, ni nini? Ni taswira, hakuna kitu hiko. Si kama wewe waueleza Madinatul Munawwara au Makkatul Mukarram. Amecreate mui kwa mawazo yake, akauita nini? Almadinatul Fadila. Lakini ulikuwaje Almadinatul Fadila? Unavoishi watu wake wakoje, wanavoendesha mambo yao, ndio wakaja wazungu wakaitoa demokrasia hapo. Na amepanga, kuna mabaraza, kuna kushauriana, sijui mambo yake huenda vipi. Ndio watu wengi wasema hata wakitaka kujibizana leo wasomi katika siasa, ukwambia bwana, usifikirie Kenya ni Almadinatul Fadila, yani usiishi katika ndoto, yani hapo taswira, yani kile kitabu kikiweka mbele yako ukakisoma, waweza kuona ndio hiyo Jannatul Firdaus hutekelezwa hapa peponi, lakini mawazo tu. Sasa sisi tukitaka kuona almujtama'ul fadil, sineni almadinatul fadila, almujtama'ul fadil, sisi hatutatumia neno fadil, sisi tutasema tunataka mujtama'un rabbani. Leo kunu rabbaniyina, le aya ndio wasomesha kuwa ni kweli watu wa Mungu. Au twaweza kutumia, na nawaomba pengine wale kwenye YouTube sidhani kama ziko, lakini kwenye Telegram ziko karibu lecture 8 makayuzi imezungumza Tanzania hizi kulifasiri lekara zima le wa ibadur rahmani alladhina, kwa unwan ibadur rahman. Pia tuweza kuiamkua jamii ya Kiislamu kwa ufupi ni mujtama'un rabbani au ni ibadu arrahman, waja wa Mwenyezi Mungu. Na ibadu ni mzuri kwa sababu yaakilisha neno letu aniabudu Allah. Kwa hivyo twaboresha mawasiliano yetu na Mungu. Kila tukiboresha kwa ibada, na kusudia ibada athari zake, kila tukiboresha mawasiliano yetu ya Mungu ya reflect kwenye jamii yetu, ya reflect. Kila ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu, kila ukiwa na takwa, kila ukiwa na, bila shaka maisha yako wewe na mkeo yatakuwa tofauti. Utakuwa chochote unachotaka kumfanya mkeo utakipigia hisabu kwamba mimi ni katika watu rabbani. Maisha yako na vijana zako yatakuwa tofauti. Maisha yako na jirani yako yatakuwa tofauti. Maisha yako na jamii yako yatakuwa tofauti. Maisha yako na resources za jamii yatakuwa nini? Tofauti. Ndivyo tutafika wakati hatuhitaji walinzi. Hatuhitaji walinzi. Mathalan leo ikufikia wakati ikawa misikiti yetu pia yataka kutiwa grili. Hal haqqan hadha mujtama'un rabbani? Kwamba mpaka lile biswati la msikitini na saa ya msikitini na maiki ya msikitini na saa ya msikitini pia iko hatarini. Kuna shida gani jamani? Huwa twafaa tujiulize, kweli iko jamii ya Kiislamu?
Katika maoni yangu, likitaka jamii ya Kiislamu, misikiti haifai kamwe kuwa na milango. Kwanza ni mahala huru, Muislamu wakati wowote atakakuyangie. Mathalan mimi nimeamka sana ni usiku, nataka kumwabudu Mungu. Sitaki kumwabudu nyumbani kwa sababu ibada ya msikitini ni bora kuliko ya nyumbani, thawabu zake. Waweza kupata msikiti ukangia? Wakulaumiwa ni nani? Ni wenye misikiti? Wenye misikiti kwa maana wasimamiao misikiti, wale misikiti ya Mungu, si wao. Tusiwatukane wao. Tatizo na jamii mzima huwa tika wazi misikiti. Sio, mnielewa jamanini? Aina almuslimun. Hizi ndio hisabu ambazo tunataka tuzipige. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, mukiendelea kuniabudu utayo wangu hautawaepuka kwenye akili zenu. Kila ukimkumbuka Mungu, kila ukimhudhurisha Mungu mara kwa mara kwenye akili yako, wafanya ile hudhur ya haiba ya Mwenyezi Mungu, ile takwa ya Mwenyezi Mungu saa zote yaishi na wewe, humaliziki chaji. Ndio siku ile nikawaambia, bei angalie swala. Ukianda taadhini, Allahu Akbar, dhikrullah, tangu mwanzo mpaka mwisho. Ukikimu nini? Dhikrullah. Ukifunga sala nini? Allahu Akbar. Ukisoma bismillah, alhamdulillah. Ukirukuu Allahu Akbar. Ukisoma ndani ya rukuu subhana rabbiyal azimi wa biham. Sasa iangalie swala tangu mwanzo mpaka mwisho, wewe uko katika kumtaya Mwenyezi Mungu, si kumtaya kwa ulimi, yani waifanya memori yako. Waarabu nena kitwayacho sana hakipotei akilini, sio? Sasa wewe ukiwa wamtaya sana Mwenyezi Mungu, atapotea kwenye memori yako? Hawezi kupotea. Kwa hivyo ukitoka pale msikitini bado Allah, Allah, Allah saa zote ikuendeni. Ukiinua mkono wakumbuka nini? Allah. So niinua hunu mkono, Allah ataka ama hataki. Ukiinua guu wamkumbuka nani? Allah. Niinue huu mkono ili guu Allah hata. Ndio ile kuntu sab'ahu wa basarahu wa yadahu wa rijlahu. Mungu asema nitabadilika, niwe jito lako, niwe sikio lako, niwe mkono wako, niwe guu lako. Sio yeye awe guu, yani itakuwa hudhurullah fi kulli thania, katika kila nukta na sekundi wewe waishi katika nini Allah. Sasa isikize hii aya. Mwenyezi Mungu anena yeye katika sura Taha aya ya 14, innani ana Allah, innani ana Allah, hakika yangu mimi ndiye Mwenyezi Mungu. La ilaha illa ana, hakuna mola apeseo kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Fa'budni, kwa hivyo fanya nini? Niabudu mimi. Wa aqimis salata lidhikri. Nataka hichi kipande cha mwisho. Wa aqimis salata lidhikri, nasimamisha swala. Moya katika malengo ya ibada ni kuendelea kunitaya mimi na kunikumbuka mimi, na nisiondoke katika taswira yako na memori yako katika maisha yako. Hudhurullah. Na ndio utaona dhikrullah ni katika ibada kubwa. Pili, tuko katika faida jamanini za ibada katika maisha yetu. Tajannubul kibri wal anania. Ibada katika athari zake kubwa katika maisha yetu huchangia kiasi kikubwa kuondosha tabia ya kibri na tabia ya umimi kwa Muislamu binafsi na kwa jamii mzima. Na umimi, napenda muzishike sana hizi. Msingi wa matatizo yetu sote katika jamii. Maasia ya kwanza aloasiwa Mwenyezi Mungu ni haya. Maasia ya kwanza aloasiwa Mwenyezi Mungu yalitokamana na ana aloinena Ibilisi. Ndio hiyo anania, umimi. Anena yeye ana Khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Shekhe, mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa udongo, kisha mimi nimsujudie yeye? Fufuliwe babangu. Siziko lugha hizi. Mimi nenda nikamwombe msamaha. Hata akashuka nani? Akashuka Jibrili. Shekhe, siziko lugha hizi. Kanifufulie mamangu alokufa na mababu zangu wote. Ana iko hapa, Anania. Kibri, mimi ni bora kuliko wewe, sio ndo maana ya kibri? Ndio ile Ibilisi anena yeye Mwenyezi Mungu, illa iblisa aba wastakbara. Alikataa. Kwa nini alikataa? Msukumo wa kukataa nini? Istikbar, kibri yani. Wa pili ana, zote zimesarihiwa hizi. Ndio ile Nabii Allah Nuh akanena, fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum wa yumdidukum bi amwalin. Mwisho nena ile wastakbaru, kataa mambo yote, walimtupilia mbali. Mitumi wamepingwa na nini? Msingi nini? Wastakbaru istikbara. Kina Abu Lahabi na kina Abu Jahali walipokuwa wakiketi kwenye mabaraza yao, mwanzo mwanzo wa kutoka zile habari kwamba Muhammad atangaza ni nani, ni mtumi, walinena yeye baada ya kujadili shakanena, anga asiwe ni rajulun min alqaryataini adhim, iko kwenye Qur'an. Yani poleni, nitawanukulia maneno yake ya kumkosea adabu Mungu manake, lakini na Mungu naye basi hakuona wakutuletea sisi mtumi isipokuwa hadha alfaqiru alyatim, angalau asiangalie rajulun min alqaryataini adhim, akaangalia angalau hapa Maka akamwangalia kama Abu Sufiani yao, ama Taif akamwangalia kama bwana fulani. Hakuona moro kututengelea yatima huyu fakir, hana baba hana mama hana mpango hana mbee hana nyuma, tutetea sisi mtumi huyu. Kibri. Na matatizo yetu mengi yako hapo. Vipi ibada itatuondosha kibri? Swala ni hapa, sitaki kuingia kwenye matatizo ya kibri, ni marefu, yataka darasa zake. Nataka tu kuwaonesha vipi ibada itatuondesha nini kibri. Kwanza tukua mfano wa swala. Unapokwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaweka mahala pako patakatifu upapendapo katika ziungo za wanadamu zote, hakuna mahala bora kwake kama uso wake. Hapa ndio sharafu ya mwanadamu ya kila kitu. Hata urembo wote umalizikia wapi? Hapa. Hizo makeup zote utiwa wapi? Hapa. Hizo tinda skini zote utiwa wapi? Hapa. Uso shekhe. Na utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhiki katika sala mpaka upaweke ashrafu makanin fi jasadika, upaweke juu ya nini? Juu ya ardhi. Kwanza uiambie nafsi yako, mimi naweza kuwa uketi nyumba ya ghorofa ya 7 kwenye ile burju nani ile iliyoko Dubai, Burju Khalifa. Naweza kuwa uketi Burju Khalifa, nikiketi kufuturu kama juzi naona maklipu yatembea, zile meza pia upigwa switch ha? Huyu akipande sehemu ya ui ikaya ukatia ikaondoka ikaya nini, waweza kuwa wewe uchoni ni zoo za dhahabu kama baadhi ya majumba tunayoyaona Arabuni. Waweza kuwa wewe huvaa suti, waweza kwamba wewe ni rais wa nchi ufuatwe na magwaride na mabodyguard, waweza, lakini yale yote huja mwisho ukaondoka.
Ukaenda ukaeka paa lako, watu wote kupigia saluti wewe, ukaliweka paa lako la ardhi, la uso kwenye ardhi, ukasema kwamba kuna mkubwa kuniliko mimi, mimi naenda kumnyenyekea na ukubwa wangu wote nilionao. Wengine huku nde unakuwa Mr. President, wengine huku nde unakuwa mfalme, wengine huku nde unakuwa bwana, wengine huku nde unakuwa ustadhi, wengine huku nde. Sasa nena yale maina ya kutukuzana yote yote yale, kuna Rabbul Arbabi wa Sayyidul Asyadi wa endelea paka mwisho, naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale wenda kujinyoshea kidole kidogo, kujionesha kwamba we ni mnyonge. Kidole kile ukikifahamu maana yake, chaanza kufinya kile kibri chako ulichonacho, chaanza kukuregeshea taswira ule umimi wako ulonenepa kidogo, fanya nini? Uangalie. Hiyo nukta ya kwanza. Pili, isitoshe kumwangalia tu unayemsujudia Allah, inapokupa wewe natija ya udhalilifu katika nafsi yako, kisha ukaangalia unaposujudu, ikakuhudhurukia kama ile maneno ya neno ile taswira, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Hapa ndipo tulipotoka. Kullukum min Adam wa Adamu min turab, nyote mtoka kwa Adam, alo milionia, alo fakiri, alo sima, alo biriani, avao suti za kushoneshwa London kwa 500,000, 600,000, avao suruali ya miteni ya mtumba, zote kullukum min Adam wa Adamu min turab. Warudi wajikumbusha asili yako ni nani wewe. Simandi ya Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam asema ajaban min ajaban libni Adam, namuonea ajabu sana huyu mwanadamu anapotakabar, anapojiona. Kwa nini ya Maulana ya Amirul Mu'minin asema awwaluhu nutfatun qadhira, awwaluhu nutfatun qadhira wa akhiruhu jifatun natina. Naam, mwanzo wake huyu mwanadamu muonao leo, mwanzo wake ni nini? Manii machafu yakikungia kwenye nguo fanya nini? Kwenda kuyaosha kwa jiki, kirihisha. Naambia awaluhu, jiulize mwanzo wako nini? Nutfatun qadhira, tone la manii chafu. Na mwisho wako nini? Jifatun natina, jumbi la toa harufu mbaya, watu ulikimbia. Na ndio ukaenda ukazikwa futi kadhaa ndani ya ardhi, usitoe harufu ukaudhi watu. Na gharib, hakuna maiti inukao kama maiti ya mwanadamu. Lima tatakabbar yani? Kibri ni cha nini yani? Umimi manini yani? Ikiwa wewe utaketi ujianalyze. Haya ndio mambo yataka wakati tukiwa katika kuswali. Saumu mathalan, Imamu Zainul Abidin aliponena, kwa nini Mwenyezi Mungu ametuweka kwa ndaa? Maana watu wengine hukwambia Mungu ataka ndaa zetu zitamfanya nini? Mbona hututesa roho yetu? Mungu hataki ndaa zetu, wala hafaidiki na ndaa zetu. Lakini billahi alaika, kama anavyozungumza Imamu Zainul Abidin, kuna watu katika hii dunia lau si saumu wajua maana ndaa? Wajua? Hawajui. Mtu anaweza kuishi katika hii dunia hayui kamwe kwamba kuna mtu. Ule Said Muhammad Hussein Fadlullah anukuu kwenye kitabu chake Falme Mmoja kule Faransa, kuna thaura iliitwa Thauratul Khubz, thaura ya mikate. Mikate ilipanda bei, watu wakatoka na maandamano barabarani. Alipopokewa habari yeye kwamba watu wametoka maandamano, akawauliza kunani, akasema mikate. Akasema kwani bakery zimefungwa? Sijui mmemwelewa jamanini.
Yeye hakutasawar kwamba wale hufanya maandamano hawana senti za kununua mikate. Si kwamba mikate hakuna bakery, lakini yeye hajui maana ya kwamba mtu huweza kuwa hana senti za kununua mkate. Yeye ajua labda kikosekana imekosekana bakery. Ndio akamwambia, kwani bakery zimefunga? Toa oda watu wafungue bakery. La yaarifu maana aljuu. Ndio pale Imam Zainul Abidin akasema ni watu wasikie ndaa na kiu, wajue kuna wendani wao huweza kuishi. Simandia wazee wetu nyumbani, chungu hakitokoti mekoni. Kuna watu hivyo, hakuna kitu kinachofanyika ndani. Sasa mtamfanyaje mtu ule kama hukuwekwa na ndaa wewe kutoka asubuhi mpaka magharibi, ukahisi ile shiddatul juu ikupe msukumo wewe kuwafikiria wanaoshikwa na ndaa wako hali gani? Nafikiri mmenielewa jamani. Naenda kwenye haji utayapata mambo haya. Kitu tunachokitaka sisi ni kukuvunda ule umimi, ukashikwa na ndaa. Huwa wewe umepiga makamama zingapi ndani ya nyumba, unapoona utungu wa ndaa ukaanda kuwa na kitu cha ukarimu na kuondosha umimi, ukawa tayari kushare na nani? Na wenzako. Na nyie angalieni Ramadhani, tabia za kupeana zinavyoboreka, hamuzioni nyinyi? Angaliani watu automatic tu kukiingia Ramadhani, majirani wanavyoanza kupeana. Katika siku za kawaida hakuna. Watu wanavyopenda kupeka sijui chakula, kila mtu huzengea. Kuna mahala gurupu ufungua madhini, mimi taitolea kupika kaimati mpeki zile, mataka muzione zile zitu zile ni nini? Ni ile ndaa na ile kiu na ile mazingira ya ibada yanavyokutayarisha wewe kukukosesha umimi na kuwa mkarimu wa kuwa tayari kusaidia watu. Katika faida moja za ibada ni kuhakikisha uadilifu wa kijamii. Watu wakitekeleza ibada na wakafahamu maana ya kuwa abdan lillah na kutekeleza haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutakuja kupungua uchafu mwingi katika jamii, dhulma itaondoka. Ndipo pale tunaposoma inna salata tanha anil fahshai wal munkar, ambao alfahshau uchafu na munkar na maovu ndiyo sababu kubwa yanaovunda misingi ya jamii na uadilifu wa jamii. Uchafu kwa maana pana, kila dhambi, na munkar kwa maana pana, kila dhambi, zitu hizi zikaweza kuhakikisha. Haya ni katika matunda ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haraka haraka. Na hapa leo nitasimama katika lengo la tatu la ibada baada ya maarifatullah, al-imanu billah, ibadatu Allah. Insha Allahu Ta'ala, kesho nataka niingie katika nukta nyingine, lakini nina maswali mawili matatu nataka kuyajibu kulingana na dakika zilizobaki. Siku hizi saa zimesonga, nitajaribu kuvunda darasa mapema. Kuna mtu ameniuliza, ustadhi, umetuambia msingi wa kwanza katika sehemu ya kwanza ni kumuyua Mungu, maarifatu Allah. Je, kila mtu anao uwezo wa kumuyua Mungu? Na vipi wale waloinukia chini ya wazazi wasiokuwa waaminifu, wasioamini, na wao wakaathirika, hisabu yao ni vipi? Kitu cha kwanza, watu akili zao si sawa. Licha katika masala ya Mungu, hata haya ya duniani tunavyokifahamu kitu, mimi na wewe hatuna ufahamu sawa. Tukua biashara mathalan, kuna wafanyi biashara wengi sasa yao kwa maelfu, lakini ufahamu wao wanavyofahamu biashara wote wako sawa? Hawako sawa. Hicho ni kitu. Kwa hivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam akimuyua Mungu mtafauti na walivyokuwa maswahaba wakimuyua Mungu, ufahamu wao hauko sawa.
Aliyomsomi anavyomuyua Mungu ni tofauti na asiyekuwa msomi. Sawa sawa. Na Mwenyezi Mungu ametuambia tumuyue Mungu kwa kiasi gani, kila mtu apigane kwa kadiri ya uwezo wake, na yeye Mwenyezi Mungu atatakabali kila mtu. Ni kama kuswali, kuna waswalio sunna, kuna na watoshekao na nini na faradhi, hawawezi. Lakini watu wote waweza kumfahamu Mungu, watu wote waweza kumuyua Mungu, wote, hata ambaye hakwenda chumba cha kwanza, hata ambaye hakwenda chuoni kusoma alfube, aweza kumuyua Mungu kwa kadri ya ufahamu wake. Na haya maneno nimewanukulia mara nyingi, ule mbadui aliyoko wapi jangwani, ule mama aliyoko nyumbani akisukuma kiwe kile akisaga unga, akaulizwa wewe waamini Mungu? Akanena eh. Akaulizwa kaifa arafta rabbak? Sikiliza, maarifatullah. Wewe hivi umemjuaje Mungu wako? Kizere wewe ndani ya nyumba, kizere wewe, yewe wewe uyuwacho ni kiwe na mtama na nini na jambi, hata mambo haya ulimwenguni. Ule akamwambia kwa jiwe langu hili ndo mmemjua Mwenyezi Mungu. Ili jiwe tu na jambi langu limenitosha kumjua Mwenyezi Mungu. Ule akamwambia ke, akamwambia nikilisukuma hutembea, kiliwata ufanya nini? Simama. Ibn Sina dalili hii ya mama aiita burhanul haraka. Ukienda kusomeshwa kwenye falsafa wewe, wataka siku 6 7 mwalimu kusherehea, haingii bado, kwa sababu imesukwa kwa lugha ya nani? Ya Ibn Sina. Mama amekuja kuisuka kwa fitra yake, hajasoma kamwe kitabu cha Ibn Sina. Yani ma min harakatin illa watahtaju ila muharrik, hakuna movement itakuweko bila ya kupatikana mwenye kusukuma. Yule akamwambia ule, kwa jiwe langu hili kilisukuma ufanya nini? Kutembea. Kiliwata ufanya nini? Kusimama. Kuna dalili zaidi ya hii? Kwa hivyo yaweza. Ama masala mtu ameyewa sijui na wazazi, maadamu akili yake kitwani ipo, ni lazima aipatie nafasi. Hawezi kunena inna wajadna abana, hawezi kunena mimi mmezaliwa. Na hakuna athari ya wazazi ya kukukosesha uamuzi. Inayo athari lakini haikukoseshi uamuzi. Na ndio utakuta Nabii Allahi Nuh mtumi alizaa kijana, kijana kamkhalifu akawa kafir. Usiangalie upande mmoja tu wewe. Na wale wazee waliwaona wazee wema wakawa waovu, mbona huneni pale? Waangalia tu huyu akiwa ameweza kutoka hapa, na kwa nini yule asiweze kutoka pale? Mwisho ni uamuzi wa akili yake, atakwenda kuulizwa. Suala lingine fupi niwamalizie, huyu anaambia ustadhi, ulisema Mungu hahitaji kuogopewa katika kufasiri takwa yana. Mbona kuna aya za tuambia tusimche shetani tumche Mungu? Napenda kidogo tujifundisheni kusikiliza maneno na kuyapokea. Bila shaka Mwenyezi Mungu ni Jabbar. Bila shaka Mwenyezi Mungu ana naru Jahannam. Kitu nilichokusudia mimi yana, hata baba hata mwalimu pia hutisha, na baba akiwa ni rahmatu pia hakutokuwa sawa. Kitu nilichokigusia mimi, tulifeli katika kuilelea jamii ya Kiislamu kuwekeza zaidi hofu tu, kwa kiasi kwamba Muislamu akihudhurisha kwenye akili yake sura ya Mungu ahudhurisha nini? Al-khawf, Jahannam, sato, sijui kadhaa. Lakini Mwenyezi Mungu ana adhabu, anayo adhabu. Atakikana tuiche adhabu yake bila shaka, khaufan wa tamaan, wa yakhshawnahu wala yakhshawna ahadan, wamche yeye. Mimi nilikuwa niko kwenye kunena takwa haimaanishi kucha, khashia yamaanisha kucha, khaufu yamaanisha nini? Kucha. Lakini neno takwa halimaanishi kuogopa, lakini haimaanishi kwamba hakuna mlango wa kumwogopa Mungu, uko. Lakini Mungu ataka mlango wa rahma uwe mpana zaidi kuliko mlango wa nini? Wa kuogopa. Ndio bismillah ikaanza na Arrahmani Rahim, haikuanza na Jahannam. Kila sura Sura iliyoanza na adhabu ni moja tu. Compare, nitasimama hapa swala lingine kesho. Compare aya 114, aya 113 zimepigwa bismillah. Sura 113, sura moja peke yake haina bismillah. Aliulizwa Amirul Mu'minin Ali, kwa nini Suratul Baraa haina bismillah? Akasema kwa sababu ni sura ya kuzungumza hasira za Mwenyezi Mungu. Suratul Baraa ni kwa sababu ni sura imekuja kuzungumza nini? Hasira za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa kwa zungumzwa hasira za Mwenyezi Mungu kuna cha kuwekwa Rahmani Rahim mwanzo. Na ndio utaona kule chuoni tulipokuwa tukisoma tukianza Suratul Baraa tulikifundishwa tunene hii, a'udhu billah min ghadabil jabbar, sio bismillahi rahmani rahim. Lakini sasa mimi ninapopataka ni hapa sura 114 bismillahi 113, hasira ngapi? Moya. Kwa nini tunafanya maisha yetu yote ni hasira? Kwani tunataka kumfanya Mungu wote ni nini? Ni hasira. Hapa ndipo ninapolenga mimi. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.